Michuano ya kandanda Tulia Cup 2021 katika uwanja wa Mawinji Uyole ya Kati, kata ya Igawilo jijini Mbeya imemalizika kwa timu ya ILEMI FC kuibuka mabingwa baada ya kushinda penalti 5-4 za Zaragoza na kujinyakulia shilingi milioni 3 na kikombe, mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Zuberi Homera. Homera amempongeza mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwa kudhamini michuano hiyo.
Uyole! Nyosha mikono juu kwa Dr. Tulia, nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Dr. Tulia oye! Dr. Tulia safi. Sasa ndugu zangu, leo ni burudani tu. Lakini nichukue fursa hii nikushukuru sana mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia naibu spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu Tulia Ackson. Mimi binafsi kama mkuu wa mkoa nakupongeza sana kwa kujitoa kwako kwenye michuano hii ya Tulia Trust Uyole Cup. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Lakini jambo la pili, jamani, niseme nisiseme? Hivi jamani, mmemwona mbunge lakini? Si mmemwona? Anafaa hafai? Piga makofi na vigelegele. Jamani, haya mambo wenzenu majimbo mengine wanaona wivu. Sasa nyie mnafikiri mbunge mpaka kubebe mgongoni. Mbunge anayekuletea fursa. Hawa vijana hapa tumewaona. Tumeona hapa magolikipa wazuri. Tumeona hapa wachezaji wazuri. Naamini baada ya muda Mbeya itakuwa ndio tuna timu nyingi za ligi kuu kuliko maeneo mengine yote yale. Sasa hayo yote yanaletwa na Dr. Tulia Ackson. Makofi mengi sana kwake. Dr. Tulia, sisi tunakujua wewe ni mchapa kazi, wewe ni mzalendo, na wewe tuna imani na wewe kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini sambamba na hilo, mwakani mimi nikuombe usikate tamaa. Hii ligi nitaisimamia na mimi naingia kati, tuone sasa mzigo wako. Maana tumepiga ile ligi ya mwanzo pale, tumeshirikiana na Dr. Tulia, tukapiga Mbeya Super Cup, tukapiga tukapata timu ikashinda ya huku Uyole. Uyole mambo yaani sio mtole, yaani Uyole Warriors walipiga mpira hatari sana, yaani waliupiga mwingi mpaka mimi nikachanganyikiwa. Lakini sambamba na hiyo, Tulia Trust Uyole Cup imepigwa tena hapa Uyole, na leo hii tumeshuhudia vipaji vikubwa sana. Lakini cha tatu, tuna ligi nyingine Mbeya Pre-season Cocoa Cup kule Kyela. Juzi wamekipiga kule, jana wamepiga Small Boys pamoja na Fighters, ameshinda Small Boys pale Kyela. Lakini jana jioni pia wamekipiga Mbeya City na Mbeya Kwanza. Mbeya City amekumutwa bila huruma. Jana hiyo mstahiki meya hakuaga kabisa kule. Alikimbia Kyela, alikimbia Cocoa. Lakini sambamba na hivyo, leo tena kimepigwa tena pale Ken Gold pamoja na nani? Na Ihefu. Ken Gold ampumulia mashine. Ihefu amepiga mtu. Kwa hiyo ligi inaendelea na kesho Prison wanakipiga. Lengo letu ni kwamba hizi timu zilizoko mkoa wa Mbeya na zile ambazo zinaenda kutumia uwanja mwingine tuweze kupata timu nzuri ambazo zinaenda kushiriki ligi kuu. Lakini tulipata wachezaji wazuri. Kuna mchezaji ametoka Uyole Warriors, amevaa namba 25, yupo pale, beki mkoba namba 5, anachezea Mbeya City. Uongo kweli ndugu yangu? Lakini wako wengine wanachezea Mbeya Kwanza. Sasa niwaambie, mwakani haya mashindano tunasimamia, Mheshimiwa Naibu Spika, wala usipate shida, tutakusaidia.
Kwa upande wake Dr. Tulia, mbali ya changamoto zilizojitokeza, amesema yeye kama mdau wa michezo ataendelea kudhamini michuano hiyo.
Tokea changamoto nyingi kidogo hivi nikawa nimekasirika kidogo, lakini hamna mbaya, madamu mdhamini mwenza amesema tuendelee, basi tutaendelea. Sasa mtakumbuka wakati tukianza mwaka juzi tulisema tutadhamini kwa miaka 3, na tulisema kwa udhamini wa miaka 3 manake tungemaliza mwakani.
Lakini katika mwaka huu sasa tukielekea kwenye mashindano hayo mwakani, mimi nawaombe sana chama cha mpira wa mguu mkoa, chama cha mpira wa miguu wilaya, ligi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi vinavyojitokeza kwa kweli vinakatisha tamaa, vinakatisha tamaa wawekezaji, lakini pia wakati mwingine hata wachezaji wanaweza wakapata changamoto. Sasa hatuwezi kuwa tunaweka fedha nyingi alafu mambo yanakuwa kidogo hayajakaa sawa sawa. Mimi naomba mshirikiane na kamati hii, mtengeneze kamati maalum ya wilaya ya mkoa kusimamia ligi hii ili hizi changamoto zisiwe zinajitokeza. Nasema hivyo kwa sababu sisi tunavyodhamini mashindano haya tunawapa fursa vijana wetu kuonekana, kwa sababu michezo ni ajira. Sasa watu kama hawana uhakika mchezo utachezwa lini, hata ajui yeye mwenyewe apange vipi ratiba yake. Kwa sababu hapa kama wote tunavyojua hivi hapa eti kuna mashabiki wa Simba hapa. Hebu Simba oye! Aya, wa Yanga wananchi. Yanga oye! Ah, Yanga mmeniangusha kwa sababu tumefungwa juzi. Ni jana ndio mambo yamekuwa sio. Sasa huwa tunapofanya mashindano haya tunatamani vilabu vikubwa kama Mbeya City, kama Mbeya Kwanza, Azam, Yanga, Simba waje hapa waangalie hii ligi wapate vijana kutoka Mbeya. Sasa hilo litawezekana ikiwa mashindano yetu yanaandaliwa kitaalamu. Niwaombe sana muingilie kwenye swala hili, na mimi na mdhamini mwenza tutakuwa tunasubiri mrejesho kutoka kwenu ili tujue mwakani mambo yataenda vipi. Sasa kuhusu udhamini baada ya mwakani, msiwe na wasiwasi. Mambo yakienda vizuri mwakani, bila shaka tutatangaza udhamini mwingine. Hapa ndio tushafika.
Mdhamini mwenza Rafael Ndelwa maarufu kama Rafa Group amesema kwa kushirikiana na Dr. Tulia Ackson wataendelea kuidhamini michuano hiyo.
Kipekee tunapenda kuwapongeza wasimamizi wa mashindano, lakini katika mashindano haya tumepata changamoto. Zipo changamoto chache, nafikiri Mheshimiwa mbunge anaweza akazisemea ili kuweza kuboresha mashindano yetu. Lakini tupende kukushukuru Mheshimiwa mbunge, tunaomba usikate tamaa kutokana na changamoto zilizotokea. Tunaomba udhamini wako uendelee ili mwaka kesho tuweze kumalizia ahadi yako. Kutokana na changamoto zilizotokea, mheshimiwa alikuwa anaelekea kukata tamaa. Ninakuomba rasmi mheshimiwa, usikate tamaa ili uendelee kutudhamini, kwa sababu mashindano haya yamekuwa ni fursa kwa vijana. Lakini vijana unaowaona hawa ni wapenda michezo katika bonde la Uyole, lakini katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwetu kama wana michezo, hii ni fursa, hii ni burudani, na tunakuwa tunatoka out kwa sababu ya michezo. Tunakushukuru sana. Kwa sababu ya muda hatuwezi kuongea mengi.
Huu ni mwaka wa pili mfululizo kwa Dr. Tulia kupitia taasisi ya Tulia Trust kuidhamini michuano hiyo inayovuta vijana wengi kushiriki michuano hiyo kutokana na zawadi kubwa na za uhakika zinazotolewa. Kutoka hapa uwanja wa Mawinji, kata ya Igawilo, jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.